Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo wote tukiwa wazima na wenye afya tele. Na kama wewe si mzima, basi endelea kumwomba huyu huyu Mungu, kwani yeye atakujalia kuwa na afya njema. Hapa nazungumzia MEDICOUNTER, kipindi maalum kwa ajili yako kuweza kufahamu mambo mbalimbali au yale yote yanayohusiana na afya yako. Kama kawaida, kukuletea kipindi hiki naitwa Dafrosa Prosper. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki uweze kunufaika na yale yote yaliyoandaliwa kwa ajili yako. Leo hii nataka tujadili kwa pamoja mada ya saratani ya mlango wa kizazi ama saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ambayo imekuwa ikiwasumbua kina mama wengi na inaripotiwa kuwa asilimia 85 ya vifo vinavyotokea vya saratani ya mlango wa kizazi ni katika nchi zinazoendelea. Tukiachana na hivyo, pia ripoti ya shirika la afya duniani inasema kuwa watu 6,000 kati yao au kina mama 6,000 kati yao ambao walipotiwa kuugua saratani hii, 4,000 kati yao hufariki dunia, na hii inatokana na kufika hospitali kipindi ambacho ni saratani imefika hatua ya mwisho kabisa. Sasa basi, ningetaka kufahamu kina mama hawa wanaelewa nini kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Ndipo nilipokwenda katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na kukutana na kina mama hawa ambao wao walijitokeza wenyewe kwa hiari yao pasipo kulazimishwa na mtu yoyote kupima afya yao, hasa katika upande huu wa saratani ya mlango wa kizazi.
Kilichonisukuma kuja kupima kwenye saratani ya shingo ya kizazi kutokana na matangazo ambayo nimeyasikia kwenye vyombo vya habari na pia na watu wangu wa karibu ambao wamepata hayo matatizo ya shingo ya kizazi, na mimi kama mwanamke nikapata msukumo wa kuja kujua afya yangu.
Niliposikia kwamba Ocean Road kuna madokta wanapima kila kitu kuanzia matiti, uzazi, nilifurahi sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nije huku, nije kumwona dokta kwa mara yangu ya kwanza, niangalie afya yangu, kama itakuwa nimeonekana vitu kama hivyo nianze tiba.
Kwanza ukijijua afya yako, msichana au mwanamke, kwanza unakuwa free na maisha kwa ujumla, kwamba huna wasiwasi, kwa sababu hii saratani inavyoanza inaanzia ndani na sio kitu ambacho kinaonekana mapema. Inaweza kuwa taratibu taratibu, unakuja kugundua kwamba uko katika stage za mwisho kabisa. Ni afadhali kuja kupima afya yako ukajijua na ukaishi kwa amani zaidi.
Kina mama, ninachoomba tujitokeze kwa wingi kuja kujichunguza kansa ya kizazi, kwa sababu kansa ya kizazi bila kuja kujichunguza huwezi ukaigundua hivi hivi kwa haraka, lakini utakapokuja kujichunguza mtu unaweza ukagundua kama una dalili zozote zinazoonyesha una kansa ya kizazi au huna.
Wasitengwe, yani wasitengwe kama mtu ambaye yani ana saratani anagundulika, ina maana inapona na inatibika. Ndio maana tunawashauri waje kupima kabla haijawashambulia.
Wale wababa wanayekataa na akili zao kuja huku, na waomba tu wawaruhusu, maana huku watu wanapima bure na wanapata dawa bure, wanasaidiwa tu kama itaonekana, wanasaidiwa dawa bure. Kwa hiyo waruhusu tu wanawake zao.
Jamii ni kwamba iliwachukulia kwamba ni mzigo, kwa sababu kukaa kumhudumia mtu ambaye ana matatizo kama yale, yani ni kwamba unamhudumia mtu katika hali yani kama kumbadilisha nguo, kufanyeje. Kwa hiyo ni shida, unaacha shughuli zako nyingine, unakaa na yule mtu, na wakati saratani kama saratani ukiwahi mapema inatibika na unapata huduma.
Waje kupima mapema, wajue afya yao, isifikie hatua saratani imekushambulia, inafika hatua umelala kitandani, hata wauguzaji wenyewe wanakuwa wanachoka, gharama zinakuwa kubwa. Lakini ukija ukapima mapema ukagundulika kama una saratani ya shingo ya mfuko wa uzazi, ina maana unapata tiba na unapona kwa wakati. Huku mwenyewe hujalala, unatembea.
Wasione kwamba maalbino tunapata kansa za ngozi tu, hapana. Tunapata hata kansa za kizazi. Nilishauri kwamba maalbino wajitokeze kwa wingi, waje katika kitengo hichi cha kupima shingo ya kizazi.
Tukiachana na kina mama hao ambao wao wenyewe walikuja hospitali kuja kupima afya zao kuona kama wana maambukizi au wana matatizo ya saratani ya mlango wa kizazi. Sasa hebu tuzungumze na daktari ambaye yeye Ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama, na huyu si mwingine bali ni Dr. Musa Msemo kutoka kliniki ya afya ya uzazi ya Spatial Health Services iliyoko Makumbusho jijini Dar es Salaam. Hapo yeye basi atakuja kutufahamisha tunapozungumza saratani ya mlango wa kizazi tuna maana gani, chanzo, dalili, bila kusahau tiba, vipimo na nini basi mgonjwa ategemee baada ya kupata matibabu hayo. Tafadhali tuungane wote katika segmenti hii ya pili ya Dr. Session.
Shingo ya kizazi ni mojawapo ya sehemu katika kizazi. Kizazi hiki ambacho kimegawanyika katika maeneo makuu mawili ambayo ni shingo ya kizazi, wengine wanaita mlango wa kizazi, pia na nyingine ambayo kwa Kiingereza tunaita body of uterus, yani ndio sasa nyumba yenyewe ile ya uzazi. Saratani ya shingo ya kizazi kama ilivyokuwa saratani nyingine, huwa ni ukuaji ambao umeshindwa kuwa controlled na vitu vile ambavyo vinavyocontrol ukuaji wa viungo katika mwili wa binadamu. Na inapotokea hivyo sasa ndio inatokea ukuaji unazidi kiwango ambacho hakikubaliki, na matokeo yake inaelekea mpaka inaanza kuingilia mifumo mingine katika mwili wa binadamu. Saratani ya shingo ya kizazi ni mojawapo ya saratani ambazo zinaongoza sana katika kusababisha maradhi pamoja na vifo kwa kina mama. Saratani hii ambayo katika nchi ambazo zinaendelea ni saratani ambayo ni tishio kwa afya na uhai wa wanawake. Lakini pia katika nchi zilizoendelea kwa siku za karibuni wameweza kupunguza sana vifo pamoja na magonjwa yanayotokana na saratani ya shingo ya kizazi. Saratani hii ya shingo ya kizazi haina chanzo cha moja kwa moja ambacho unachoweza ukasema mtu huyu amepata kitu fulani, sasa amepata saratani ya shingo ya kizazi. Mathalan, kama mtu akiugua malaria, utajua kabisa kwamba ameambukizwa na vijidudu vya malaria ndio akapata malaria. Lakini kwa upande wa saratani ya shingo ya kizazi kunakuwa na mjumuiko wa vitu vingi sana ambavyo ndivyo vinavyoweza vikapelekea mtu kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kuna vile ambavyo vinaweza vikatokea kwa sababu ya madhara yaliyotokana wakati mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Hata hivyo, madhara haya kwa sasa hivi yamepungua kwa kiwango kikubwa sana baada ya baadhi ya dawa ambazo zilizokuwa zinasababisha matatizo hayo kupigwa marufuku. Sababu nyingine ambazo sasa ni kubwa kabisa ni zile sababu ambazo zinazopelekea pale kwenye shingo ya kizazi kupata matatizo kama michubuko au kupata maambukizi ambayo sasa yanaweza yakapelekea mabadiliko katika ile shingo ya kizazi na hatimaye mtu kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kwa mfano, pale ambapo mtoto anapokuwa ndio anakuwa, kwa maneno mengine tunasema ndio anakuwa amevunja ungo, mtoto wa kike, pale ile shingo ya kizazi inakuwa bado haijaweza kukomaa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya aina yoyote. Kwa hiyo pale ambapo anapoanza kuingia katika mahusiano ya kujamiana, inaweza ikapelekea ile shingo ya kizazi kupata madhara ambayo baadaye anaweza kuja kupata saratani ya shingo ya kizazi. Lakini vivyo hivyo kama ilivyo kwa upande wa kuanza kujamiana mapema, hata pia wale ambao wanapata ujauzito mapema, namaanisha kabla ya umri wa miaka 20, pia na wenyewe wanaweza wakapata matatizo hayo baadaye. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea ni pale ambapo mwanamke amekuwa anapata watoto wengi kupita kiwango kile ambacho tunakitambua, hata kiserikali wanajua kwa watoto 4 wanakuwa wanatosha. Kwa hiyo kadiri unavyopata watoto wengi ndivyo jinsi ambavyo unavyopata au tunasema unavyojiexpose kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia kuna masuala mengine pia kwamba mtu mwingine anaweza akawa amechelewa kuanza kujamiana, lakini pia hajawa na watoto wengi, lakini akawa ana wenza wengi.
Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa na uhusiano ya moja kwa moja na hili la kuwa na wapenzi wengi. Tunajua kuna virusi aina fulani vinaitwa human papilloma virus. Hivi virusi wataalamu wameona kwamba vina uhusiano mkubwa sana na utokeaji wa saratani ya shingo ya kizazi. Sasa inapotokea kwamba unakuwa na wapenzi tofauti tofauti, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuambukizwa hivi vijidudu, kwa maana kwa njia kubwa sana ambayo hivi vidudu vinasambazwa ni kwa njia ya kujamiana. Pia unaweza ukapata maambukizi mengine ambayo na yenyewe yanaweza yakapelekea kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Mojawapo ni virusi vinavyoitwa herpes simplex, lakini pia kuna virusi vingine ambavyo tunavielewa wote wengi wetu, na vyenyewe ni virusi vya ukimwi, VVU. Hivi virusi na vyenyewe vinaweza vikapelekea kinga kushuka na hatimaye zikapelekea mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi. Jambo jingine ambalo linaweza likapelekea mtu kuweza kupata magonjwa haya ya saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na umaskini. Tunasema poor socio-economic status. Hiyo na yenyewe pia inaweza ikapelekea mtu kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Jambo la kwanza linalohusiana na hiyo ni kwamba mara nyingi kwa watu ambao wanakuwa si wasafi, kwa Kiingereza tunaita poor hygiene, inaweza ikapelekea mtu kuweza kupata hizi saratani za shingo ya kizazi. Lakini umaskini huo huo, kabla hatujaongelea maambukizi na nini, pia wenyewe unaweza ukasababisha ukashindwa kwenda kwa daktari kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu humo kuna gharama mbalimbali na uelewa pia ambavyo vinaweza vikachangia ukashindwa kufika kwa daktari na kuweza kukuchunguza na kukuambia kwamba aidha una dalili ambazo zikiachiwa zinaweza zikaja kusababisha ukapata saratani ya shingo ya kizazi. Mara nyingi wanawake ambao wana matatizo ya shingo ya kizazi wanakuwa na malalamiko juu yake ni swala la maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mara nyingi sana wamekuwa wakilalamikia haya maumivu, lakini hata hivyo naomba haya maumivu yasichanganywe na vitu vingine. Pia kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha maumivu kama maambukizi ya magonjwa ya zinaa yanaweza kusababisha. Hata hivyo, pale ambapo inapotokea umepata maumivu hayo, tafadhali nenda kwa daktari. Dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza akaja kwako na kuweza kulalamika ni swala ambalo anaweza akawa anaona damu zinamtoka ukeni. Damu hizi zinakuwa zimegawanyika katika aina mbili. Inawezekana kabisa kwamba damu hizi zikatoka baada ya yeye kuwa ameshafikia hali ile ya uzee, yani tunaita menopause, au hata kabla ya uzee wenyewe, yani bado anaendelea kuona siku zake, lakini anaanza kuona damu nyingine ambazo ni tofauti na ile ratiba yake ya kuona siku zake. Damu hizi zinaweza zikawa zinatoka aidha kwa kuguswa na kitu, labda wakati anajisafisha kidogo, akigusa anaona damu inatoka, au wakati anajamiana, au basi wakati mwingine wote ambao kuna kitu kimeingia huko kikasababisha damu kutoka. Lakini kadri muda unavyokwenda, damu hizo pia zinaweza zikafikia hatua ambayo zinatoka bila hata kuguswa na kitu chochote. Kwa hiyo mwanamke yeyote anavyokuja akiwa analalamika kwamba anaona damu zinatoka ndivyo sivyo, naye ni muhimu sana kuhakikisha kwamba anapata vipimo na kuweza kutambuliwa kwa ana tatizo gani.
Bila shaka umeweza kufahamu mengi kupitia segment hii ya pili ya Doctor Session. Umeweza kufahamu saratani ya shingo ya kizazi ni nini, dalili zake, ambapo umeambiwa ukiona kwamba kwa msichana unapata siku zako mfululizo au hazieleweki, unataka kwenda hospitali. Na si hivyo tu, hata kama mama mtu mzima ambaye umefikisha miaka 50 ambao kabisa unatakiwa kukoma hedhi yako au kukoma siku zako, lakini ghafla unaona unapata siku zako kama kawaida, unatakiwa uende hospitali. Na pia kitu kingine ambacho kinasababisha saratani hii ni kuwa na wapenzi wengi, Hivyo basi tuache yale yote ambayo yanaonekana ni hatarishi au yanasababisha mtu kupata saratani hiyo ya shingo ya kizazi ili kila mtu aweze kuwa na afya bora. Na sasa tugeukie kipengele cha tatu. Kipengele hiki si kingine bali cha maswali na majibu. Na kwa kuanzia basi, daktari amezungumza kwamba kuzaa watoto wengi kunachangia mtu kupata saratani ya mlango wa kizazi. Mbona zamani hizi watu walikuwa wakizaa watoto wengi na saratani hii ilikuwepo au ilikuwa haina nguvu kama sasa hivi? Sasa hivi kuzaa watoto wengi ndio kuwe ndio sababu kubwa ya mtu kupata saratani hii ya shingo ya kizazi.
Tunaposema kuwa na watoto wengi, hatumaanishi kile kitendo cha kuwa na watoto wengi ndicho kinachoweza kikapelekea. Lakini katika shingo hii ya kizazi ambayo nimesema ni sehemu mojawapo ya kizazi kizima, kwa sababu kuna nyumba ile ya uzazi au mji wa uzazi, afu na shingo ya kizazi ama mlango wa kizazi, ambao sasa ndani mule katika hiki kizazi kuna chembeseli hai ambazo zimeandaliwa maalum kwa ajili ya kuweza kubeba mtoto, na hizi zinakuwa ziko juu kule katika nyumba ya kizazi. Unapokuja nje huku katika shingo ya kizazi, mara nyingi huwa kunakuwa na seli hai ambazo ni maalum kwa ajili ya kuweza kupambana na mikiki mikiki ya nje. Nikiwa namaanisha maambukizi mbalimbali, nikiwa namaanisha pia wakati mwingine mtu mwingine anaweza akatumia kemikali fulani fulani ambazo zinaweza zikadhuru shingo ya kizazi. Kwa hiyo kunakuwa na seli hai ambazo zinalinda ile shingo ya kizazi isipate madhara makubwa. Sasa pale ambapo zinapounganika hizi seli hai kutoka ndani ya mji wa uzazi na seli hai kutoka katika shingo ya kizazi, ambapo kitaalam tunaita squamocolumnar junction, ndipo haswa kunapokuwaga na hilo tatizo. Na katika hilo tatizo la saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo basi vitu vyovyote vile ambavyo vitakavyosababisha mtu au hiyo junction kuweza kushuka chini na kuanza sasa kupambana na mazingira ya nje, vinaweza vikapelekea mtu kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kimojawapo ni ujauzito. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na mimba nyingi sana, ndio jinsi ambavyo hii junction inavyo hapa kwenye maungio kunaposhuka chini sasa na kuweza kupata mikiki mikiki ya maambukizi mbalimbali pamoja na kemikali mbalimbali, na hivyo kuanza sasa kwenda kupata mabadiliko ambayo yanaweza yakapelekea saratani ya shingo ya kizazi.
Kumekuwa na uvumi kuwa mtu mwenye saratani hii ya shingo ya kizazi huwa hawezi kupata mtoto. Sasa je, dokta yeye anatuelezaje au anatuelekeza vipi kuhusiana na utata huu au kuhusiana na sintofahamu hii kwamba je, mtu akipata saratani hii ya mlango wa kizazi na kutibiwa kabisa na kupona, je, anaweza akapata mtoto?
Vipimo ambavyo viko mbele kwa ajili ya kutambua kama huyu mtu anaweza akawa baadaye akaja kupata matatizo ya saratani ya shingo ya kizazi, na kuna vipimo ambavyo unapochukua pale ni kwa ajili ya kwenda kutambua kabisa kwamba sasa hii ni saratani ya shingo ya kizazi. Pale ambapo inatokea ni kwamba umepima tu ikaonekana kwamba kwa jinsi inavyoonekana hii saratani ya shingo ya kizazi baadaye inaweza ikaja kuwa na matatizo ya saratani ya shingo ya kizazi, basi hakuna tatizo kwa mtu kuweza kubeba ujauzito na kuweza kuzaa. Baadhi ya sehemu hata wanawashawishi wanawake kwamba inapoonekana hivyo basi ajitahidi apate watoto wake haraka haraka, hao wanaohitaji kama ni mmoja au wawili au watatu, halafu baada ya hapo matibabu yaweze kufanyika, ikiwemo aidha kuondoa kabisa kizazi au matibabu ya aina nyingine kwa kadri ambavyo inavyoonekana. Ama kwa wale ambao sasa wameshaonekana kwamba wana tatizo la saratani ya shingo ya kizazi, matibabu stahiki na ya haraka ni muhimu sana. Hivyo wakati mwingine tunalazimika kwamba hata mtu anapokuwa amekutikana na tatizo la saratani ya shingo ya kizazi ili hali akiwa mjamzito, huwa Tunaweza tukaamua kujadiliana na yule mwanamke pamoja na mwenza wake na watu wengine ambao wanahitajika katika kutoa ruksa kuweza kuondoa kile kiumbe na kuweza kumtibia. Kwa maana kadri tunavyochelewa ndio jinsi ambavyo saratani ile inavyoendelea kukua kwa haraka zaidi.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni MEDICOUNTER. Tunajadili yale yote yanayohusiana na afya yako, na mada ya leo ni saratani ya shingo ya kizazi. Katika segment yetu ya kwanza tulipata kuzungumza na kina mama ambao wao walijitokeza katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kupima afya yao juu ya saratani ya mlango wa kizazi. Tumepata kufahamu kutoka kwao kwamba wao kwa nini walijitokeza kupima saratani hiyo, na pia walikuwa na wito kwa ajili ya jamii kwamba wajitokeze wakapime afya zao, kwani saratani hii ina gharama kubwa sana. Hivyo ni vyema ukajua afya yako mapema ili mwisho wa siku basi uweze kuishi ukiwa na afya njema. Pia tumezungumza na daktari, na daktari huyu ni Dr. Musa Msemo kutoka kliniki ya uzazi ama afya ya uzazi iliyoko Makumbusho jijini Dar es Salaam, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Pia tukageukia kipengele cha tatu cha maswali, ikiwa lengo ni kupata kufahamu mada hii kiundani kabisa. Ndipo tulipojadiliana na daktari kuhusiana na maswali kadhaa kadhaa ambayo yaligusa kabisa mada hii ya saratani ya mlango wa kizazi. Hivyo basi ni vizuri ukachukua tahadhari mapema, ukafanya yale yote yanayotakiwa ili kujiepusha na tatizo hili la saratani ya shingo ya kizazi, kwani tatizo kubwa na gharama zake pia ni kubwa, na ukiachana na hiyo pia inatesa mtu unapokuwa umegundulika au unaumwa saratani hii ya shingo ya kizazi. Sio saratani tu, hata magonjwa mengine yote. Cha kufanya sisi kama sisi jamii mmoja mmoja tuchukue hatua ya kujiepusha na maradhi haya, kwani yanaepukika na pia yanatibika. Mtazamaji, tukiwa tunaelekea katika mwisho kabisa wa kipindi hiki, tugeukie kipengele cha nne na cha mwisho, na kipengele hiki ni cha dondoo maalum kwa ajili yako kuweza kufahamu yale yote yanayohusiana na afya yako. Na leo basi tunaenda kufahamu chimbuko la ugonjwa wa Ebola, kwani umekuwa ukisikia kwamba kuna Ebola imeua watu kadhaa. Tupate basi kufahamu ilianzia wapi, mgonjwa wa kwanza aligundulika wapi, na nini kinachoendelea mpaka sasa hivi, tahadhari gani tuchukue mimi na wewe ili kuhakikisha tupate maradhi haya hatari ya Ebola.
Karibu katika Dondoo. Leo hii tutazungumzia chimbuko la ugonjwa wa Ebola. Neno Ebola limetokana na jina asili la mto Ebola uliopo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara ya kwanza ugonjwa huu uligundulika tarehe 26 ya mwezi Agosti mwaka 1976 katika kijiji cha Yambuku, wilaya ya Mongala nchini DRC, zamani Zaire, maeneo ya mto Ebola, ukihusishwa na binadamu kula nyama ya wanyama jamii ya sokwe, nyani na popo. Mgonjwa wa kwanza kugundulika na virusi vya Ebola aliitwa Mabalo Lokela, aliyekuwa mkuu wa shule ya kijiji cha Yambuku. Inasadikiwa kuwa kati ya tarehe 12 hadi 22 ya mwezi Agosti, ambapo alitembelea eneo la mpakani mwa nchi ya DRC, na mnamo tarehe 8 mwezi Septemba alikufa na kugundulika kama aliathiriwa na virusi vya Ebola. Nchi ya pili kugundulika na ugonjwa wa Ebola ni Sudani, kwa sasa ikijulikana kama Sudani Kusini, ambapo watu 602 waliripotiwa kuugua na watu 397 kati yao waliripotiwa kufa mwaka 1976. Mwaka 1990 virusi vingine vya Ebola viligundulika nchini Restonia, Virginia. Hii ilisababishwa na nyani waliosafirishwa kutoka Ufilipino na iliitwa Ebola Reston. Mwaka 1994 uligundulika Ivory Coast na uliitwa Ebo. Mnamo mwaka 1994 hadi mwaka 1996 ugonjwa huu uligundulika huko nchini Gabon. Matokeo mengine ya Ebola nchini Demokrasia ya Kongo mwaka 1995 na 2003 pamoja na mwaka 2000 huko Uganda. Ugonjwa huu huanza kuonyesha dalili siku 2 mpaka 21.
baada ya kupata maambukizi, na dalili zake huambatana na kutokwa na damu sehemu zote zilizo wazi, maumivu makali ya mwili pamoja na kichwa. Kama mgonjwa asipotibiwa dalili hizo mapema, atapoteza maisha. Wataalamu wanasema kuwa ni vigumu kutabiri ugonjwa huu kwa sababu huibuka na kupotea. Kuna uwezekano ugonjwa huu kukua nchi zilizo na nyani wengi, hasa katika nchi za Afrika na Asia, kwa kuwa nyani ndiyo chanzo kikubwa cha ugonjwa huo. Mbali na hivyo, katika nchi nyingine za mataifa mengine kama Congo DR, Uganda na wataalamu wa hapa nchini wanaendelea kufanya utafiti juu ya chanzo cha kuhifadhia virusi hao kutokana na tabia yao ya kupotea na kuibuka tena. Na sasa je, sisi kama Watanzania tunachukua tahadhari gani kuzuia na kupambana na ugonjwa huu endapo utaingia nchini? Katika kipindi chetu cha leo, tunaomba Watanzania kufanya yafuatayo: kunawa mikono vizuri kwa kutumia sabuni na maji safi ili kuzuia maambukizi mapya kutokana na kutumia vyombo vya umma kama daladala au kingo za hospitali mbalimbali. Kutoa taarifa kwa kituo cha afya au hospitali iliyo karibu yako pale tu inapotokea ukaona dalili yoyote ya mgonjwa wa Ebola katika familia au jamii inayokuzunguka. Jamii itahadharishwe kuepuka kushughulika na maiti ya mtu aliyekufa kwa Ebola. Badala yake watoe taarifa kwa uongozi wa kituo cha afya kilicho karibu yao kwa ushauri na huduma ya mazishi. Zingatia sana usafi wa mwili na tabia. Epuka kula nyama ya nyani, sokwe, popo au swala wa porini, kwani wanyama hawa wanasadikika kuwa chanzo cha virusi vya Ebola. Epuka kugusana au kuingiwa na mate, damu, mkojo, jasho, kinyesi, machozi na majimaji yoyote yaliyotoka mwilini mwa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Endapo haya yote yatazingatiwa, mimi, wewe na jamii nzima tutajilinda na maambukizi ya ugonjwa huu hatari wa Ebola ambao unaaminika kuua ndani ya muda mfupi.
Mtazamaji, ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kupitia mada hii ya saratani ya mlango wa kizazi. Kipindi cha MEDICOUNTER leo hii hakina la ziada. Nishukuru tu uongozi mzima wa taasisi ya saratani ya Ocean Road na pia wewe kutoa muda wako kunitazama mimi, na tukutane basi wiki ijayo kwa mwendelezo wa mada hii muhimu ya saratani ya mlango wa kizazi. Ulikuwa nami Dafrosa Prosper, tukutane tena wiki ijayo kwa kipindi kingine cha MEDICOUNTER. Endelea kuangalia Azam TV, burudani kwa wote.